Na tujiunge sasa na mwandishi wetu kutoka Tabora mwenye taarifa isemayo wakazi wa wilaya ya Igunga mkoani Tabora wamemshukuru Rais John Magufuli kwa agizo lake la kufunguliwa kwa soko kuu ambalo tangu lijengwe kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita halijawahi kufanya kazi.
Wakazi hao wamemweleza mwandishi wetu aliyefika katika eneo hilo kuwa kwa muda mrefu sasa walikosa mahali pa kufanyia biashara zao, wakati soko lililojengwa kwa gharama kubwa likiachwa kama gofu. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora anatuarifu zaidi.
Wakizungumza katika soko hilo wakati viongozi wa wilaya na mkoa walipokwenda kulifungua rasmi baada ya agizo la rais, wananchi hao ambao wengi ni wafanyabiashara wamempongeza rais kwa agizo lake wakati alipokuwa wilayani Igunga kwa ziara ya siku moja.
Kwa hiyo mimi mategemeo yangu ni kuwaomba tu viongozi wa wilaya wafanye kazi kama ilivyoagizwa. Na hii hapa isiyo tena chenga chenga nyingine. Na hili soko kama kuanza, Mheshimiwa Rais alisema kashalifungua. Kwa hiyo lianze, kama ni kuanza lianze hata kibidi hata leo hii soko lianze kufanya kazi.
Lakini inanisikitisha kwamba kila kitu mpaka rais aseme. Ina maana viongozi wa chini wanashindwa kutekeleza mambo mengine, hata ubunifu hawana mpaka mkubwa wa nchi aseme.
Tatizo soko letu hili limekwamishwa kulingana na uongozi uliopo wa halmashauri. Wamejigawia viwanja wao wenyewe, na ndio maana maendeleo hapa yanakuwa yanarudi nyuma. Wangewagawia wafanyabiashara wakubwa na wajasiriamali wadogo wadogo, ina maana tayari hili soko lingekuwa limeshaendelea muda mrefu.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ametembelea soko hilo na kuelezea masikitiko yake kwa halmashauri ya wilaya ya Igunga.
Haiwezekani watu wa halmashauri mlifika mahali mkabuni mradi hapa, na utaratibu tunaotumia unaitwa O and OD, fursa na vikwazo, ndio utaratibu uliotumika hapa kuhakikisha kwamba soko linaletwa hapa. Iweje leo mnatuambia kwamba nyinyi hamjui nani anayetakiwa kuja hapa? Ilikuwa kwaje? Utaratibu ulikuwaje? Profile yenyewe ilikuwaje? Hapa kuna jambo ambalo halikwenda vizuri. Nyie mmemaliza, hela zimemalizika, kila mtu aka follow out, mkaacha kitu kimebaki hapo. Matokeo yake ni haya hapa. Mnasikiza vizuri halmashauri. Sasa imesema maneno hapa kwamba kuna vibanda kule pembeni. Nani mliplani atengeneze vile vibanda vya kule pembeni?
Mkuu wa wilaya ya Igunga John Mwaipopo na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Revocatus Kuli wamewataka wananchi hao kusahau yaliyopita na wajipange upya kwa kauli mbiu ya rais ya hapa ni kazi tu.
Kama tulichelewa, kama tulizubaa, kama tulifanyeje, basi hizo ni tumeweka katika sanduku la sahau. Sasa tunafungua soko hili, linakwenda kusimamiwa, linakwenda kufanya kazi. Vijana na akina mama wale ambao rais anawapigia kelele kila siku, anawafanyia kazi kila siku, wanyonge wapate kufanya biashara hapa.
Wale wote ambao hawataki kutii sheria za halmashauri, sheria sasa zitasimamiwa ipasavyo.
Rais Dr. John Magufuli alitoa agizo la kufungua soko hilo mwishoni mwa wiki iliyopita wakati akihutubia wananchi wa wilaya ya Igunga katika ziara yake ya siku moja mkoani Tabora. Kutoka Igunga, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.